Ilinga siri 1 HIP kamba namba sivai tena, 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 sivai tena. Ah, hapo sasa sivai tena, sivai tena, sivai tena, sivai tena, sivai tena, sivai tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangu tuachane manake ndio upo katika hali hii.
Ndio kama hivyo toka tuachane unavyoniona nyinyi ndugu mnatutenga sisi hapa tunabaki tunahangaika mtaani. Huu pala usione hivi kwa sababu nilikuwa nipo kituoni nilikamatwa. Kila siku nakuja hapa nagonga mamdogo anifungulie mlango, ila leo nilikuwa napita pita hapa nimekuona umekaa.
Si. Wewe ni wewe kula, kuvaa, kulala, unalala mtaani.
Nalala mtaani mimi napambana mtaani na hangaika hivyo hivyo. Kwa sababu mimi ni nyinyi ndio mliyataka maisha yangu mimi yawe hivyo.
Na kuhusiana na ndugu zako, je, kutana nao popote pale au baba nani yule babako mkubwa yule wa kule yule juu?
Ila nimejibu kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake.
Ah, kazi.
Vipi? Kwema? Kwema kaka. Ah, mambo hapa. Sasa shoga yangu hapa mimi sina hata mambo mengi.
Basi tena tukakae kwa tuongee kwa pale, mimi hatuwezi kuongea huku tumesimama.
Yaani vitu vyenyewe sio vya kuzungumza, yaani vya kwenda kuzungumza tumekaa hapa, ninachozungumzia najua unanielewa.
Sawa. Mara moja tu sawa tu tukakae mara moja.
You so beautiful, yeah. Naamini kwa siku tu utanipea, bado mzuri tu, yeah. Fanya mambo nijiona juu, nijiona.
Mbona unakaa na mawazo sana?
Nimetoka polisi. Lakini
Lakini nini babe? Nilishakwambia ile nyumba umeifanya kama ya masela. Ona sasa kilichokukuta.
hata kama penzi.
Haya, karibu. Bwana, imekuwaje? Mara ndo nilikuwa nataka kutoka mwenzio.
Yaani wewe kila siku wewe ni wa kutoka. Basi ungekuwa unatoa hiyo miguu yako hata kunifuatilizia hela yangu ambayo ulimdhamini yule ndugu yako. Lakini wewe kila siku kutoka, kutoka, kutoka.
Kwani ulikuwa unatakaje? Unajua bado sijakuelewa maana yako. Mpaka sasa hivi bado sijakuelewa.
Yaani ni hivi, yule nduguyo yule uliosema oh, mpe hela mwaminifu sijui nini, ni kwamba mpaka sasa hivi dakika hii ninayoongea sijapewa pesa yangu. Niliibiwa pale, mlinicheka tena, nyinyi ndio mlikuwa vipaumbele kunicheka. Nimekuja nimefungua mgahawa wangu na nyoka hivi, mmekuja kunikopa. Haya, lengo lenu ni kunifilisi. Yawezekana hata hiyo mgahawa wa kwanza nyinyi ndio mliniibia.
Basi fanya kama kwa kiustaarabu. Tufanye twende kwa huyo mtu kwanza.
Yaani
Wewe ukitoka hapa manake unaenda wapi sasa?
Naenda mtaani. Kwamba unataka niende wapi wakati ndio hivyo wenyewe mmeshatukataa maisha yenyewe magumu mtaani. Kula mara moja kwa siku. Sometimes nasahau hata kuoga, kuogi mwaka.
Wewe hapa mara mwisho kuoga ilikuwa lini?
Ah, nimesahau.
Sasa sikia. Kwa kuwa mimi nimetoka safari, sawa? Hapa nilikuwa sijajipanga kwa vyovyote vile. Sasa utakuja siku nyingine, sawa?
Sawa.
Alafu tujue tunafanya mazingira vipi hapa. Inawezekana uje sijui ukae hapa hapa nyumbani, maana sasa wewe mtaani huko unafanyaje?
Mtegemea cha nduguye ufa maskini, siwezi kuja tena kukaa kwako.
Sasa wewe unafikiri wewe utaishije mtaani?
Nitaishi kama nilivyokuwa naishi mara ya kwanza.
Ba mdogo mtaani utavaeje, utakulaje?
Hamna, mara ya kwanza ulikuwa unanivalisha wewe.
Basi sawa, haina shida.
Cha muhimu hapo katika ile biashara ambayo nimekufungulia, nilikuwa naomba nisaidie 220,000 ili niweze kuyaweka haya mambo yakae sawa.
Sawa, nitakupatia, lakini niahidi hautarudia tena mchezo wako wa kujifanya Msamaria. Na unajua hali yetu ilivyo ngumu.
Sawa, nimekuelewa.
Hivi tukifika kwa huyo mtu wako, mimi sio mwongeaji. Wewe kama ambavyo ulinipanga mimi ndivyo unatakiwa uongee na mtu wako kwamba nataka pesa, vinginevyo mimi ni ndani kuchukua vitu tena sio vyake mpaka vyako.
Kistaarabu, kistaarabu, kistaarabu. Mimi na wewe ni marafiki, usitaki tufike huko. Ni kistaarabu tu. Twende.
Kwenda tunaenda, yani nakwambia tena, narudia tena na kusisitizia, nipo hapa kwako. Mimi sitoki bila hela, na ukiona nimenyanyua mguu wangu basi nimeingia ndani, nimechukua vitu vyake. Kama havina thamani nakuja kuchukua na vyako. Nipo tayari ndugu.
Mbona kama una panic sasa na nimekwambia tunaenda. Mbona kama una panic?
Hapa sijapanic.
Twende.
Hapa sijapanic tena, nipo kistaarabu. Hey, usiombe siku nikaje nimekupanikia. Twende. Zile pesa sio za shangazi yako wala mjomba wenu.
Nimekwambia nakupeleka. Wewe ulinikopesha mimi?
Tena wewe usinichanganye wewe.
Niache, niache, niache.
Wewe ndio mleta, hebu twende huko. Wewe ndio
Usinipelekeshe.
hivi umlete aje achukue alafu tena unipokee, nitakuzabua.
Kwani mimi ndio nimekopa? Mimi ndio nimekopa.
Nitakuzabua.
Hebu nipige. Twende.
Mimi naona mnanichanganya. Mnaishi hela za vikundi.
Nimekufikiri mimi niko na shughuli zangu.
Mtaani utakulaje huko, utavaeje?
Hamna, kwani mara ya kwanza ulikuwa unanilisha wewe au unanivalisha wewe, unanilisha wewe. Si nilikuwa napambana mwenyewe.
Umesikia? Kuwa mpole bwana, sawa? Shika hii hapa, sawa?
Ah, hela zenyewe tunawajua nyinyi ndugu, hela zenu kaa vipi mnaenda kusema kwa wake zenu kwamba bwana nilimpa hela huyu.
Ah, wewe shika. Mimi ndo ndugu yako, sawa?
Hamna, sasa unafika inaenda kuonekana kwa mdogo huko unamwambia bwana nilimpa hela bwana.
Alafu mimi ndo baba yako. Wewe mamako mdogo yupo hapa?
Ah, hebu kwanza niangalie ni shilingi ngapi? Hii si ni hela ya maji tu, baridi sema ubarikiwe kwa ulipotoa.
Nashukuru kama umenielewa. Sawa, nimekubali kukusaidia, lakini nahitaji kuniahidi kitu. Hautarudia tena mchezo wako. Unajua maisha yetu jinsi yalivyo magumu. Sasa hivi hapa sijatembea na ndio ofisini kupatia.
Cheka basi baby. Bueno.
Niache.
Sijachoka kuhasa, shatoka sana jasho. Dele napambana na kutana na vingi vitisho. Every day mina pambana, every day mina pigana, every day mina kusanya, every day, every day, yeah, yeah.
Odi. Odi.
Karibu, unakuja.
Shem.
Kuja.
Asante. Kwema.
Wewe mashemu wangu.
Habari za hapo nyumbani?
Baba nyumbani salama. Karibu ndani.
Wenzako tuna aso dogo, tunaokota makopo huko imradi tule kwa jasho. Dogo ulivyobebwa tu siku ile na ulimshua, unajiona kama dogo umemaliza maisha yote. Baada ya hapo dogo kuna maisha.
Ndio maana nimewaona nimewafurahi.
Sio kweli, sema nikwambie nini? Wewe chimba tu. Chimba basi. Wewe chimba basi vipi kwani mimi sitako wewe. Wewe tulia. Wewe chimba basi. Wewe chimba. Tembea Wewe Twendeni wanangu, twendeni.
Tushakataa, kila mmoja na wake tushakataa.
Wewe mshamba tu, mshamba wenyewe au maisha kweli sisi tunajua kwa mshamba.
Na shida ya Mr. Kisumu.
Ashim jamani, hebu karibu kwanza ndani. Karibu.
Okay, asante.
Karibu sana shemu wangu.
Asante.
Jisikie nyumbani.
Asante, nashukuru.
Karibu shemu.
Shemu, haina shida. Mimi nashukuru sana kwanza.
Kwanza shemu, nataka nikuulize swali.
Ndio.
Utatumia maji, soda, juisi?
Shemu, wewe usio ondoa shaka juu ya hilo. Mimi nilikuwa na shida na Mr. Kisumu tu.
Lakini shemu, wacha maji.
Maana kapotea sana. Hiyo acha nayo.
Ndio shemu wangu wewe, yaani ubadiliki tu.
Maana sasa imekuwa vigumu sana. Haonekani.
Mimi ni kweli Kisumu alipata matatizo. Aliibiwa shemu wangu.
Umenikumbusha. Alishakuja kunielekeza kuwa alishaibiwa. Sasa tulivyoachana alisema anaenda kufuatia mambo ya lost report polisi. Sijui alifikia wapi. Sijaona naye tena.
Kweli shemu, kutokana na matatizo tu ya hapa na pale, lakini yuko sawa.
Yuko sawa.
Yes, yuko sawa.
Sawa, basi akija mwambie namtafuta.
Ni shemu, nashukuru sana kwa kufika.
Shemu usijali, tuko pamoja sana. Wewe.
Nashukuru sana.
Shemu usijali.
Karibu Karibu sana.
Tuko pamoja sana.
Nimefurahi.
Mimi nimefurahi kwa ukarimu wako.
Lakini mimi sijapenda hata maji tu.
Shemu, siku nyingine.
Shemu.
Unataka nini wewe? Eh? Nini unataka? Maana nitoka kule unanifatafata tu. Shida yako nini?
Wewe, mwanangu wewe sasa hivi naona pigo zako za matawi ya juu yani. Kama spider.
Bila samahani shemu, hivi nimefunga kamba za viatu?
Nimechoka bwana. Kiukweli nimechoka. Jamani baba, kumbe ni hapa unashinda kuchukua usafiri kweli?
Yaani mwaka huu mbona tutakoma? Hayo maji.
Shoga. Nani amekushua?